Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni waombe radhi kwa kuchelewa kwa muda tulivyokubaliana na tulivyofika sivyo tulivyokubaliana. Ni makosa ya kibinadamu kawaida. Isifikie mahali mkasikia tena tuna jambo mkasema hatuwezi kufika, Mwakinyo iko serious na muda na management yake, ilitokea tu dharura kibinadamu. Lakini pia niko hapa na management yangu na promoter wangu, tunazungumzia fight ambayo makusudio yetu tutayatangaza hapo mbeleni, na nani na nani tunakusudia kucheza naye kutoka nchi gani na nchi gani. Tumeshuhudia katika michezo mingi sana duniani, ukiachana na Tanzania, nchi zilizoendelea zaidi, kuna support kubwa sana baina ya wanamichezo na serikali yao, baina ya wanamichezo na kampuni zinazofanya kazi katika nchi zao. Ningependa kubeba fursa hiyo hiyo kwa ukubwa huo huo kuileta mbele yenu wa Tanzania kwa mapenzi makubwa mliokuwa nayo, kutoka kwa kuacha shughuli zenu kuja kunisikiliza mimi na Watanzania ambao wataacha kila wanachofanya kwa ajili ya kusikia nitasema nini. Tulikuwa tunahitajia kufanya fight, lakini tupate support kutoka katika serikali ya taifa letu, tupate support kwa makampuni ambayo yanafanya kazi katika taifa letu. Nimepata ofa ya kupigana German, nimepata ofa ya kwenda kufanya rematch na Samuel Ewington London, nimepata ofa ya kupigana Nairobi, lakini kwa nini sio nyumbani? Kuna mambo kibinadamu yananigusa sana. Kwa mfano, kuna mtu mmoja Mbagala ana gari yake ni Land Rover. Nyuma ya gari yake kuna picha Muhammad Ali na Mike Tyson, lakini katika ubavu wa gari yake kuna picha yangu mimi, lakini hajawahi kuniona, ni mapenzi tu ndio amemfanya niweke pale. Lakini kama ikutosha, siku chache zilizopita katika Instagram yangu kuna mtu alinitumia picha amechora tattoo ya jina langu. Si sifu kama ni ujanja, lakini wao amefanya kitu kikubwa kama kile kwenye mwili wake kwa kutumia jina langu hali hatufahamiani. Kwa hiyo yote kwa yote ni mapenzi tu. Na mimi kwa kuonyesha mapenzi nimepata hamu kubwa sana ya kutaka kufanya fight nyumbani, lakini fight hii inahitaji gharama, lakini gharama zitapungua kutokana na udhamini ambao tutauomba katika kampuni ambazo zinatakiwa zisione uzito wakati tutakapopiga hodi kutaka msaada wa kufanya kitu juu yetu, kwa sababu ni nafasi pekee ya wao kutangaza matangazo yao kidunia. Lakini pia nishukuru serikali kwa namna wanavyosapoti kwa uwezo wao, ingawa tunatamani Tanzania ifike zaidi na zaidi. Tunatamani siku moja tusikie Mtanzania mmoja ameshinda nje ya nchi, lakini serikali imemzawadia milioni 500 kama tunavyosikia Taifa Stars wamepewa kitu fulani, na sisi ni watu wa Tanzania vile vile tunafanya vitu kwa kuiwakilisha Tanzania, sio Waganda, sio watu wageni, ni wazawa, na hatuna baba wa taifa ndio baba wetu. Rais ambaye ameshika zamana ya Taifa Stars ndio rais wetu. Kwa hiyo natakana wakifanya vitu katika Taifa Stars waone katika boxing pia kuna watu wanafanya vitu vikubwa. Mfano ndugu yetu Dullah Mbabe juzi amefanya vizuri China, ndugu yetu Bruno Vifuavili amefanya vizuri pia. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakana wafanyiwe kitu juu yao au tufanyiwe kitu juu yetu, ionekane kama tunapoteza nguvu, lakini tunaona tunasapotiwa vipi katika taifa. Isibaki kuwa nguvu zimeisha na ngumi ndo basi, alafu hakuna kinachoendelea kati yetu. Hichi sio kitu kizuri kwa hakika. Niwapongeze sana ndugu zangu kwa kuwa wamefanya vizuri, na si watangazi wao kwa kuwa labda mimi ndo nimeanza au najua zaidi, lakini Mungu tu anagawa riziki kwa ukubwa anaotaka mwenyewe, na nimeona niliongelee hilo mbele zenu. Lakini tunahitaji sponsor wa sehemu tofauti kwa ajili ya kufanikisha hili ambalo tunalikusudia mbeleni. Asanteni sana.